Sababu ya kutuvunjia heshima? Nini sababu ya wao kuja? Badili ya katiba yetu inasema wazi kwamba kutatokea mgogoro ndani ya chama, vikao vya kikatiba vitakaa kufanya suluhisho, kuondoa matatizo. Wewe unakuja na kundi lako kufanya hivyo ni kufanya nini? Kuvunja katiba, kufanya vurugu. Mimi mheshimiwa naenda mahakamani, si kwa kuja wale kufanya fujo, kwa kuvunja imani ya chama chetu kwa watu na kuivunja katiba. Mimi naenda kushtaki, wala sifichi, ili kurejesha heshima ya katiba yetu ya chama chetu. Leo waheshimiwa, napenda kukwambieni, mimi nina marafiki wengi wa vyama vingi, na mimi sina chuki wala sina uhasama na mtu wote kwenye chama chake. Nitakuja kuhadisieni jambo moja baadaye. Napata simu zinazokuwa zikitoa maelekezo yale zaidi ya 10 kwa nusu saa, mpaka nashindwa nitasema nini tena. Wengine nachokwambieni, viongozi wakubwa wa CCM, wengine ACT, Musa ase Maalim Seif alikuja akakwambia njoo umsaidie, ukakataa. Waona leo chama kinapotia aibu. Tunatukanana, tunapigana hadharani, watu wanakwenda polisi, tuna aibu, na tunavyo vikao vya katiba na chama. Kwa nini tusifanye? Mimi binafsi na makamo mwenzangu nimemwambia mtu mmoja kaseme kwamba huu mzozo uliopo tuachiwe, turakibishe, tuzungumze pamoja, tujue nini matatizo yaliyopo. Na kenda kazungumzwa, mmoja katika hao viongozi wakubwa atoka Tanzania asema tutakwenda wenyewe, tuna kila nguvu, tutatia adabu. Jamani, na alikamata tuna mwanamke mmoja akamwambia, shika adabu yako. Waheshimiwa, nachokuombeni, hakuna kitu cha msingi kama mashirikiano, hakuna kitu cha msingi kama kufuata katiba yako. Anasema hatutashiriki chaguzi zote zinazofanywa. Hebu waheshimiwa, sisi tu Zanzibar tusishiriki kwa nini? Baada ya vifo vya watu waliopungua 80 tulikwenda katika mashauriano, maridhiano, kukawa na serikali ya kitaifa. Karume kaja hapo Kibirinzi akanita mimi, nikaenda nikazungumza naye, tukamfuata Maalim Seif, wakakaa na wengine. Msiniulize kwa nini Karume kakuta wewe. Siku hizo wengi wajua sababu yake, labda mnanifahamu waheshimiwa. Karume kaja, tukenda tukakubaliana, lakini wakati huo kushafanyika mkutano wa CCM kwa Nyerere kule kunaitwa vipi? Butiama. Yote akasema lazima tuungane Zanzibar. Karume akasema basi niacheni. Tulipokwisha kuungana, tulipokwisha kubaliana chama kwa chama, tukaingia kwenye uchaguzi wa kuwafanya au kutuamulia Wazanzibari Kama anakubaliana na uamuzi huu. Bahati nzuri baada ya uchaguzi ikakubaliwa serikali ya kitaifa 65%, 35% wakakataa. Ndio tulio nayo leo. Katika makubaliano ya haya tulikuwa tunakubaliana pia katika tume ya uchaguzi lazima watu wetu wa CUF wawemo, na mpaka leo yumo. Sasa kama tulinyang'anywa, sasa hilo kunyang'anywa linahusiana na swala jingine. Kama polisi waliitwa wafanye hivyo au watu wa tume ya uchaguzi watufanyie hayo, lakini kwa mujibu wa sheria ya serikali ya kitaifa sisi ndio tuliopitisha. Tunakataa vipi waheshimiwa? Hebu niambieni, tusishiriki uchaguzi kwa njia ya mwenyekiti ajiuzulu. Unajua, ukiunganisha chama chetu ni kuwa ni chama chenye uwezo na kiwe cha pamoja.
Maria, uko?
Mwenyekiti akijiuzulu kwa mujibu wa katiba yetu, yeye ni katika lile fungu la watu watatu la mwenyekiti, katibu mkuu na makamu. Within 90 days au siku 90, miezi mitatu, mkutano mkuu unaitwa kwa kutafuta kiongozi mpya ambaye atakuwa mwenyekiti wa chama chetu, na wanapewa nafasi watu wote waombe, mafomu wanapewa, halafu tunakwenda anapigiwa kura, atapata nafasi hiyo mwingine wote.
Unapofanya uteuzi wa wakurugenzi, lazima kwanza ashauriane na makamu wake akiwa wa bara na wa Zanzibar. Na naamini makamu wote wawili hao hawana taarifa yoyote. Na anapoamua kuteua wakurugenzi anaipinga tena katiba, kwa sababu mkurugenzi hawezi kufanya kazi zake mpaka baraza kuu limuidhinishe. Lakini yeye akimteua asubuhi, jioni anakwenda kumwambia afanye kazi. Kwa mfano Mheshimiwa Rajab Branzi. Mheshimiwa Rajab Branzi alikuwa hastahiki kuja kufanya kazi kwa sababu hatujampitisha, na namwambia wazi akwange kweli kweli, hatumpitishi kwenye baraza. Lakini tuna mkurugenzi wa haki za binadamu, tumeshakwenda baraza kuu zaidi ya manne, hajapitishwa wala hajaidhinishwa na baraza, lakini yeye anasema ni mkurugenzi. Namwambia wazi Mheshimiwa Nadhira, hatumpitishi kwenye baraza, akwange ende atoje, hapiti. Hatuwezi kuvunja katiba kwa maslahi ya watu. Lakini na jingine ninachopenda kuambia, zoezi hili linaendelea Tanzania nzima la kusema maovu ya Mheshimiwa Ibrahim Haruna Lipumba, na wala sipate tabu. Mwenzangu kamteua asubuhi, jioni kamtoa, mie niko tayari, lakini siwi msaliti nikawasaliti Wazanzibari kwa shilingi 200 au 50,000 za kuhongwa. Sifanyi, nitaungana na wenzangu kulitetea taifa hili hilo. Lakini na jengine, tuna wasiwasi au tunasikia kuna baraza kuu, wajumbe wa baraza kuu kutoka Zanzibar. Najua mupo hapa mtakwenda kusema baadhi ya wengine wenye sura za shilingi hapa. Nasema hatuendi kwa sababu hatuna imani. Ikiwa kwetu katuletea majambazi, kule atakwenda kutufanya nini?
Ndawaua.
Na tunawaambia rasmi, tunamwambia msajili kwamba tuna wasiwasi na barua yetu inafata kumwambia kwamba tuna wasiwasi na kikao cha baraza kuu kitakachoitishwa hasa wajumbe kutoka Zanzibar ambao tunapinga mwenendo mzima wa chama anavyokiendesha kama taasisi yake binafsi. Hatuwezi. Lakini jengine, hata mie mwenyewe siko kikatiba. Kwa nini asinitengue tu akanitolea mbali? Kwa sababu kukaimu mwisho miezi 6. Mimi nimekaimishwa huko karibu miaka mingapi? Na wakati ule chama kilikuwa kina pesa, mimi na katibu wangu hapa, naibu katibu Mheshimiwa Deni, tulikwenda kuomba pesa kwa ajili ya kufanya shughuli zetu na kuhakikisha tunafanya chaguzi tukishirikiana na makamu mwenyekiti wa wanawake bara. Lakini hadi hii leo jumuiya hii ya wanawake inakaimu na hatujui itakaimu mpaka muda gani. Nyewe wenye uso wa shilingi mnaosema kwamba sisi ndio tunavunja katiba, hii ndio muione kuvunja katiba, kwamba huwezi kumkaimisha mtu chini ya miezi 6.
Mimi nina mwaka wa tatu sijui wa nne na kaimu tuna kaimu nimechoka. Naomba tu basi na mimi niweke pembeni nihalalishe mwenendo wa katiba, asiendelee kuvunja katiba. Sijui mnanielewa? Mimi sijali cheo, eh? Mimi sijaja kwenye CUF kwa cheo bwana. Nimekuja kwenye CUF kama tulivyo hapa kwa ajili ya kukilinda chama chetu kisiyoyome. Na nakwambia ni ukweli waheshimiwa. Kama tusingekwenda tukakizuia hichi chama kwa mwenendo anaokwenda nao huyu Lipumba huyu, basi nakuhakikishieni hichi chama kingekuwa cha upande mmoja. Huku sisi ingebaki historia. Lakini chama hichi kifungu cha 117 kilichomrudisha yeye ndio kitakachofanya kazi huko mbele tunakokwenda. Nakwambieni haturudi nyuma hata kama tutabaki watu watatu, lakini Mwenyezi Mungu atasimama na sisi kwa ukweli wetu. Na yeye hajazaliwa na hati, amekikuta chama, anaingia kwenye chama. Mimi nanyonyesha mwanangu wa nne, tunampitisha pale Starlight nikiwa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa wa chama hichi. Kwa hivyo hawezi kunibabaisha au mimi unafikiri nahongeka kwa pesa au kwa cheo.
Audio Jungle. Audio Jungle.